2023 Mwanakwetu alikuwa katika mji wa Ngudu ambao ni makao makuu ya wilaya ya Kwimba ambayo ni wilaya mojawapo ya Tanzania, taifa lililopo mashariki ya Afrika. Umbali kutoka ilipo bahari ya Hindi hadi wilaya ya Kwimba ni mwendo wa basi linalokwenda kasi kwa saa zaidi ya 15. Huku ni mwendo wa saa karibu 1.5 kutoka lilipo ziwa Victoria.
Sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani.
Wilaya hii ni ya wakulima na wafugaji, huku kukiwa na watumishi wa umma kiasi kidogo ambao na wao wanashiriki vizuri shughuli hizi mbili za uzalishaji mali, yaani ufugaji na kilimo. Huku Novemba 10, 2023 ulikuwa ni msimu wa mvua za masika.
Jabulani. And you have made us feel so strong. Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Mwanakwetu alipofika hapo Ngudu alizunguka katika ofisi mbili za umma, alafu akapita katika benki ya NMB tawi la Ngudu. Hapo alipata huduma vizuri, huku ndani ya tawi hilo kukiwa na wateja wachache waliopanga foleni ya kuweka pesa. Baadaye Mwanakwetu alikata shauri na kurudi pahala ambapo basi la kurudi Malya zinasimama.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Akiwa hapo hii stendi bubu alijiuliza, mbona mabasi hayaingii kusimama katika stendi maalum iliyojengwa vizuri umbali kama wa nusu kilomita na stendi bubu. Macho ya Mwanakwetu yaliona stendi hiyo inaota majani katika sehemu ya sakafu zake. Stendi hii ambayo imejengwa vizuri ina majengo ya kupumzikia abiria, ina mamalishe mmoja ambapo kuna siku Mwanakwetu alikunywa supu iliyopikwa na mama huyo, huku eneo hilo likiwa limezorota sana, likizungukwa na ukame wa mabasi kuingia humo.
There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love.
Kumbuka tu msikilizaji wangu, Mwanakwetu yupo stendi bubu hapa Ngudu. Akiwa hapo mara aliitwa na dada mmoja, kaka wa Malya, leo vipi hauendi? Maneno hayo yalisemwa na dada mmoja mrefu wa kadiri aliyesuka rasta huku akiwa na kitabu cha tiketi mkononi. Mwanakwetu akaubeba bubu kujibu swali hilo, alafu akajisemea moyoni, sijafanya safari nyingi za Malya Kwimba, na kama nimefanya ni mara mbili tu. Safari nyingi ninapita tu kwenda hapa kwenda Mwanza au kwenda Shinyanga. Inakuwaje mkata tiketi huyu amebaini kuwa mimi ni abiria wa Malya? Mwanakwetu alimsogelea dada huyu na kuzungumza naye, huku kwa kando akiwapo mama mmoja muuza miogo. Mwanakwetu akalipa shilingi 4,000 na kukatiwa tiketi ya kwenda Malya, alafu akarudishiwa shilingi 1,000. Chenji hii akanunua fungu la muogo. Mwisho akamuuliza dada mkata tiketi jina lake. Dada huyo akasema, mimi naitwa Kolo, baba yangu alikuwa mkuu wa kituo cha polisi hapa Ngudu, sasa amestaafu. Mimi ni mtoto wa Kota. Tumetoka Kota miaka mingi. Kota kuna mambo mengi, Kota kuna siri nyingi, yani we acha tu. Mwanakwetu akawa anacheka moyoni huku akitamani kuzijua siri hizo za maisha ya Kota. Hapo Kolo akiongea huku akipepesuka, maana alikuwa amelewa pombe tayari. Mimi nilipokuwa Kota, kaka mtu akinichokoza tu, alafu simpendi, nilikuwa nampa kibano, niliwapa kibano wanaume wengi.
Hapo Mwanakwetu akawa anacheka tu akisema, kumbe wanaume wa Kisukuma wanapigwa sana na Kolo, kumbe wanaume wa Kisukuma wanapigwa sana na wanawake zao. Ghafla basi la Misamo lilifika na Mwanakwetu kulipanda. Katika abiria waliopanda hapo Ngudu alikuwapo kijana mmoja ambaye alikuwa na mgonjwa wake mwanamke. Mwanakwetu alimuona kijana huyu alimbeba mama huyu mgonjwa katika mikono yake miwili na kumpandisha na kupanda naye na kukaa naye katika kiti na kuanza safari ya kwenda Malya. Safari ya kuelekea Malya iliendelea huku Mwanakwetu akitafakari juu ya mama huyu mgonjwa aliyebebwa na kijana mwenye nguvu na kuingia naye ndani ya basi. Mwanakwetu akasema moyoni, kama kungekuwa na gari ya wagonjwa ya uhakika, mgonjwa huyu angebebwa na gari hiyo na kurudishwa nyumbani kwake. Usafiri huu wa basi si salama, hata huu ugonjwa unaweza kuongezeka zaidi na huyu mgonjwa akafariki. Safari inaendelea na mara Mwanakwetu akasikia maneno haya, "Kondakta, sisi na huyu mgonjwa wetu tunashuka kanisa la Roma." Huyu aliyesema maneno haya alikuwa mwanamke ambaye Mwanakwetu hakufahamu awali kama walikuwa safari moja na huyu kijana aliyembeba mikononi mama mgonjwa. Kondakta wa basi hilo akasema, "Haya, wanaoshuka hapo Katoliki, haya dereva, hawa wanashuka hapo Katoliki, hapo Katoliki." Kweli mara baada ya basi kusimama, kijana huyu mbeba mama huyu mgonjwa na kushuka naye vizuri, na mara baskeli ikafika na kumbeba mgonjwa huyu na kuondoka naye, huku basi alilopanda Mwanakwetu ikishusha mizigo. Mwanakwetu hapo hapo alibaini kuwa hawa ndugu na mgonjwa walikwenda na kijana huyu mwenye nguvu ili waweze kumbeba mama huyu wakati wa kupanda na kushuka katika basi. Abiria kando ya Mwanakwetu akasema yule kijana atakuwa amembeba mama yake mzazi. Basi hilo lilipomaliza kushusha mizigo likaondoka zake. Safari ya mwendo kama wa dakika 20 likafika Malya, na hapo hapo Mwanakwetu akashuka kuelekea nyumbani kwake. Akiwa anaelekea kwake, Mwanakwetu akajiuliza, hivi ni kweli ni haki mama huyu mgonjwa kuhangaika hata kukosa usafiri wa kumbeba na kumpeleka nyumbani kwake? Hivyo ni haki kweli mama huyu mgonjwa kubebwa na kijana wake wa kumzaa mikononi? Panapokuwa na dharura hakuna umama wala ubaba, hoja ni kuokoa uhai tu. Mwanakwetu alisema hayo moyoni. Mwanakwetu aliendelea kupiga hatua kuelekea kwake kwa mguu, alafu akajiuliza, hivi hii bima ya afya kwa wote, je, inaweza kutoa majibu ya afya wa Tanzania kama huyu mama mgonjwa hapa wilayani Kwimba? Mwanakwetu alitembea hadi kufika nyumbani kwake na kufungua mlango wa nyumbani kwake na kuingia ndani.
Jamani. Haya. Jambo bora la kulitekeleza nchini mwetu hapa Tanzania. Tuzilinde sana afya zetu, tuijenge vyema mili yetu. Mtu ni afya, mwananchi elewa, tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu. Mtu ni afya, mwananchi elewa, tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu. Aha. Jamani. Haya.
Je, siku ya leo Mwanakwetu anasema nini? Mwanakwetu anamkumbuka mkataji tiketi huyu wa hapa Ngudu Kolo ambaye anadai kuwa yeye alikuwa mtoto wa Kota, huku akisema kuwa maisha ya Kota yana siri nyingi. Je, msikilizaji wangu, umeshawahi kuishi Kota? Je, unazikumbuka siri za maisha ya Kota?
Nchini mwetu hapa Tanzania, Tuzilinde sana afya zetu, tuijenge vyema mili yetu,
Pia Mwanakwetu anakumbuka kisa cha mama huyu mgonjwa aliyekuwa anabebwa na mwanawe mikononi kupandishwa na kushushwa katika basi. Panapokuwa na dharura, msikilizaji wangu, hakuna umama wala ubaba. Hoja ni kuokoa uhai tu.
tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu. Ikumbuke afya yako sana sana, ukiumwa nenda upesi ukajitibie. Sifue nguo zako, safisha chumba chako, mtu ni afya. Ukilinde vyema sana chakula chako, kifunike kwenye chombo kilicho safi, wasituwezi kisiingie vumbi, mtu ni afya. Uwaue mbu wote nyumbani kwako, yachemshe maji ya kunywa kila siku, uoge kila siku, usafishe meno, mtu ni afya.
Mwanakwetu upo? Jina langu ni Adeladius Makwega. Kumbuka kuwa dharura haina mama wala baba. Na kutakia siku njema.